Tutaongelea kanuni ya kufata tano, kuku watano jike na jogoo mmoja kwa mwaka mmoja wakuletee kuku wengine 200. Kuku watano majike na jogoo mmoja kwa mwaka mmoja wakuletee kuku wengine 70 kwa mwaka. Na hii tunaiongelea kwa sababu ya uhakika wa kazi hii tunayoifanya. Hapo nyuma tumeongelea jinsi kuku mmoja na tumetoa video zetu nyingi, anaweza kukuletea kuku wengine 70 kwa mwaka. Sasa leo tunaongelea kuku watano, ukiwafuga inavyotakiwa, wana uwezo wa kukuletea kuku wengine 200 kwa mwaka. Utawapataje hawa? Ndio tunapeana somo kwa siku hii ya leo. Tunapeana somo kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kuku mmoja, kuku watano watakuleteaje kuku wengine 200 kwa mwaka? Na hii sio wale kuku ambao unaanza kuwafuga kwa mwaka mmoja hawajaanza kutaga ndio wakakuletea matunda haya. Hapana, tunaongelea kuku ambao yani unahesabu mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, tarehe ya kwanza kuku ameshaanza kutaga, maanake ule mzunguko wake ule kwa mwaka ina maana mmoja, ndio wana uwezo wa kukuletea kuku wengine 200 kwa mwaka. Sasa hesabu yetu iko hivi, kama tulivyofundisha mwanzo katika darasa letu lililopita. Mwenyezi Mungu amemjalia kuku uwezo mkubwa sana wa kuku kuleta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi. Mwenyezi Mungu amemsaidia kuku awe ana uwezo wa kutaga, yani siku ya kutaga kuku ni siku 15 kama tulivyoongea kipindi cha nyuma. Lakini tulisema kuku akishataga uwaga analalia siku 21, na akishalalia siku 21, kama umemnyang'anya vifaranga alipototoa tu siku ile ya kwanza, atapumzika siku nyingine tena 15. Akishapumzika siku 15 ataendelea tena kutaga tena siku 15. Sasa tunaona kabisa kwamba siku 15 za kupumzika, siku 15 za kutaga na siku 21 za kulalia. Maana yake tunaongelea ni siku 51. Kila siku 51 kuku wanatakiwa wakuletee vifaranga. Maana yake nini? Maana yake kazi ya kutunza vile vifaranga sio ya kuku. Kazi ya kutunza vile vifaranga ni yako. Ndio wana uwezo wa kuletea kuku wengine 200 kwa mwaka, kuku watano. Sasa utapataje? Sasa tunaingia kwenye darasa letu kwamba kila siku 51 kuku anakuletea vifaranga, tuashumu tu vifaranga 10 na tutavipunguza tena baadaye. Maana yake 51 mara siku 360 ni mara 7. Sasa ukichukua vifaranga vile 10 mara 7 tumepata 170. Tuashumu kuku huyo mmoja vifaranga 20 vyote vimekufa, kwa sababu huwezi ukavitunza vyote inavyotakiwa, na ndio kawaida ya ufugaji wa kuku. Tafsiri yake nini? Kama ina maana kataga 7 mara 7 70, tuashumu 20 vyote vimekufa, kuku mmoja amekuachia vifaranga 50.
50 mara 7, 50 mara 7 ni ngapi? Karibia 300 na kitu, lakini tumewapunguza mpaka tukasema hawa hawa wabaki 50 badala ya 70, lakini wabaki 50. Sasa 50 mara 5 ni 250. Tuashumu wale tena 50 tena wao huu umewapoteza kwa sababu ya vifo na nini. Manake wana uhakika wa kukuletea kuku wengine 200 kwa mwaka, pamoja na vifo vingine tumetoa huko. Sasa utapataje sasa hao? Lazima ujifunze jinsi ya kulea vifaranga vizuri, kwa sababu somo ya kuku wa kupe mia, nani, kuku 200 kwa kuku 500, kuku watano ni somo la uwezo wa kulea vifaranga uwe nao wewe mwenyewe. Na tuliongea uwezo wa kulea vifaranga, tulitoa darasa kubwa kwamba unatakiwa ujue jinsi ya kuvilea, jinsi ya kuwapa joto, lakini uchanganyaji na maana wa chakula cha mifugo. Sasa tunaongea kanuni za kuku watano kukuletea kuku 200 kwa mwaka. Lazima ujue jinsi ya kulea vifaranga vya kuku. Hiyo ni pointi ya kwanza ya kuhakikisha usiwe na vifo vingi vya nini, vya vifaranga. Lakini pili, lazima ujue jinsi ya kuchanganya chakula cha kuku ili kiweze kuwa na mzunguko mzuri wa kumletea mayai inavyopaswa. Kwa hiyo ni vitu viwili lazima ujifunze. Tumesema cha kwanza uleaji wa vifaranga, cha pili uchanganyaji wa chakula sahihi, na cha tatu jinsi ya kuwapa chanjo. Lakini cha nne ambacho cha kuzingatia ni chanjo. Chanjo, chakula pamoja na uwezo wa kutunza vifaranga vizuri. Ukizingatia hizi kanuni, kuku watano wana uhakika wa kukuletea kuku wengine 200 bila matatizo kwa mwaka. Na hii hatuongelee kuku chotara. Kama una kuku chotara, maana yake lazima uwe na kuku wengine wa kienyeji, kwa sababu kuku chotara yeye anataga tu mayai, lakini uwezo wa kulalia kuku chotara hana, tunajua hana. Tafsiri yake nini? Kama una kuku wengine wa kusupport, manake uwezo wa kupata vifaranga vingi zaidi ya hivyo upo mkubwa. Sasa katika darasa letu iliyopita tuliongelea faida ya kuchanganya, ya kufuga chotara uchanganye na kuku wa kienyeji. Tuliongea faida hiyo. Kama umeshapata video yetu hiyo, inaweza ikawa imekusaidia. Leo tunaongelea kuku watano kukuletea kuku wengine saa 200. Na tumeongea kabisa kwamba vitu vya kuzingatia hapo ili uweze kupata mafanikio makubwa. Tunaamini ukiingia katika sekta hii ya kilimo ya kuku, mifugo, na ukawa ni mwepesi wa kujifunza mbinu na changamoto za ufugaji wa kuku, na ukafuga kibiashara na kila siku ukawa mwepesi wa kujifunza, kuku wanaweza kuleta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi katika bara letu hili na katika nchi yetu hii na katika jamii na katika kaya moja moja. Kikubwa wanasema hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Kuna watu wengine wanasema chakula cha kuku gharama. Hakuna kitu ambacho unaweza ukapata bila kuleta changamoto.
Na changamoto hizo ndo zinasababisha sisi tubuni vitu vingine tena zaidi ya kuweza kuperform kazi hizo. Sasa ukiweka mazingira haya ninayokuambia na ukafanya majaribio, utaniambia kwamba hatufanyi kitu kwa kubahatisha, kwa sababu tunaongea yale ambayo tayari tunaishi. Tunasema maisha na elimu kubwa ni elimu ya kuongea kile kitu unachokifanya wewe, na ukipelekea mtu mwingine ana uwezo wa kufanya mapinduzi na yeye makubwa, kwa sababu tunapeana mbinu ya kuondokana na hali ngumu ya maisha. Somo letu hili la siku ya leo linaishia hapo. Tutaendelea na vipindi vingine ambavyo vinavyokuja. Tuliongea kwamba tuna mafunzo sasa yanaanza ya ufugaji wa kuku, lakini tutakuwa na mafunzo ya ufugaji wa kanga, tutakuwa na mafunzo ya ufugaji tena wa bata, tutakuwa na mafunzo ya ufugaji tena wa sungura. Tutakuwa tunatoa kimoja baada ya kingine ili watu waweze kuwa na uwanja pana wa kujua jinsi ya kuweza kujikita nao. Please, kama hujawahi kupata kitabu cha Umilionea Umejificha Ndani ya Ufugaji wa Kuku, jitahidi ukipate. Kimetoa mbinu nyingi sana za ufugaji wa kuku na kimeandikwa na mfugaji ambaye ni ngunguli na mzoefu wa ufugaji wa kuku. Ninaamini ukikipata kitakusaidia sana. Ni shilingi 6,000 unapata sehemu yote ile, lakini unaingiza kwenye grupu ambalo ukiwa na changamoto ni rahisi kukusaidia katika grupu hilo la ufugaji wa kuku. Limeunganisha watu karibia nchi nzima. Kwa na wewe usikose kuwa mtu wa sehemu ya kuingia katika kundi hilo. Utakapopata changamoto ndogo ndogo itakuwa ni rahisi ya kuweza kukusaidia ndani ya grupu hilo. Mungu akubariki sana, na imani tutakuwa pamoja na sisi katika kwenda katika nchi ambayo tunaikusudia wote, nchi ya maziwa na asali, Kanaani. Asante sana, Mungu akubariki sana.